Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, au ukiweza kushuhudia akienda kulitafuta kombe lingine la tano, au kwenye upande wa kombe la FA ukiweza kushuhudia akiweza kung'ara kweli kweli baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kusogea hatua ya mbele. Na kwenye klabu bingwa barani Afrika mambo ya kuwa vyema msimu huu, ukiweza kushuhudia akiweza kuondolewa na kutupwa kwenye kombe la shirikisho ambako huko ameng'ara vyema kweli kweli. Mchezo wa kwanza tu akafanikiwa kuweza kuingia kwenye hatua ya makundi. Tarehe 28 utakwenda kushuhudia draw ya makundi kati ya kombe hilo la shirikisho ikiweza kupangwa, utajua Simba anakwenda kukutana na nani. Sasa unafahamu kwa Tanzania hapa kipindi cha usajili wa dirisha dogo la usajili iliweza kufunguliwa pale Disemba 16, ukiweza kushuhudia ama kusikia nyota kadhaa wakiweza kuhusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na huku wengine wakiweza kuhusishwa kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu tu ya kufanya maboresho ya kikosi hicho chini ya kocha mkuu Pablo Franco. Hivyo Simba inahitaji kuweza kufanya maboresho. Sasa unaambiwa Simba imeingia sokoni kuweza kutafuta mshambuliaji. Unafahamu kwamba Simba kwenye safu yake ya ushambuliaji imekuwa ikiweza kulega. Sio maneno yangu, ni maneno ya kocha Pablo Franco. Alisema kwamba wanatengeneza nafasi nyingi, lakini kwenye upande wa kuweza kuzitumia imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo wanahitaji kuweza kuongeza washambuliaji makini kabisa kwenye safu hiyo ya ushambuliaji. Sasa unaambiwa Simba wameelekea Zambia na kwenda kukutana na moja kati ya mshambuliaji hatari kweli kweli. Hapo unazungumzia Alex Ngonga, na unaambiwa kwamba huyu jamaa jina lake kamili anaitwa Alex Ngonga, amezaliwa Agosti 21, 1992, ana umri wa miaka 29. Nafasi ambayo anacheza nafasi ya mshambuliaji wakati kabisa pale, unaambiwa amezaliwa kule Zambia. Kwa hiyo ni moja kati ya ndugu zake na kina Clatous Chota Chama. Kwa hiyo timu ambayo anachezea sasa hivi ni Nkana FC, jezi ambayo anavaa namba mgongoni ni namba 9. Unaambiwa bwana, timu ambazo amewahi kupita na ni mwaka 2011 hadi 2015 alikuwa ni Nkana pale FC, akatoka akapelekwa kwa mkopo Nchanga Rangers FC 2013 hadi 2014, 2015 hadi 2017 alikuwa ni anacheza FC Monanana. Unaona bana, alivyo mwaka 2017 hadi 2021 akapelekwa Dynamos FC, alivyotoka hapo akarudi tena Nkana FC. Kwa hiyo Simba wanamchukua kutoka Nkana FC na kumleta kwenye kikosi chao kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye safu hiyo ya ushambuliaji, huku Simba ikiweza kudaiwa kuweza kumtoa kwa mkopo mshambuliaji wake Meddie Kagere na kuweza kumuingiza Alex Ngonga, na atakuwepo pia unazungumzia Moses Phiri, naye amekuwa akiweza kuhusishwa kuweza kujiunga na Simba. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia Wazambia wawili wakiweza kutua kwenye kikosi cha Simba, huku dau linasemekana Kwamba ni zaidi ya shilingi milioni 200 kama pesa ya usajili ambayo imeweza kutumika kuweza kumsajili Alex Ngonga. Alex Ngonga yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha kweli kwamba ameweza kusajiliwa baada ya kuweza kusikika marafiki zake wa karibu wakiweza kuzungumzia kutua kwa gari la mchezaji huyo hapa Tanzania. Kwa hii inaashiria kwamba kweli tayari ameshaweza kumaliza mchakato mzima, anasubiri tu swala la Simba kuweza kumtambulisha kabla ya dirisha dogo la usajili kuweza kufungwa pale Januari 15. Kwa hiyo unaambiwa mnyama Simba sasa hivi anang'ara kweli kweli kwenye swala la usajili. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusu.